Nilivyosema kwamba mahakama na wadau, nikasema wadau wetu namba moja sisi ni wananchi. Wananchi wapo kwa shughuli zao za kujipatia kipato kila leo, kila leo, lakini pia wangependa wafahamike kwa upana zaidi, si ndio? Sasa je, ana platform hiyo? Huenda hana, si ndio? Sasa tukasema kupitia maonyesho haya nini maadhimisho ya Wiki ya Sheria Tanzania, tuwakaribishe na hao wajasiriamali wadogo, si ndio? Waje na walichonacho, wanachotaka kuonyesha sisi, lakini na watu wengine, kwa sababu nyinyi waandishi habari mtakuwepo, mtawatangaza kuliko kumfuata mtu mmoja mmoja anaishi si Gomero, una nini, unasuka si vikapu, sio fanya. Akiwa hapa hapa mahakamani anakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuonekana kuliko akiendelea kukaa wapi huko mtaani kwake. Kwa hiyo pamoja na kuwa na kauli mbiu ya mwaka huu ya Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Tunaongelea development, maendeleo, si ndio? Maendeleo si yanatokana na jitihada collective za pamoja, si ndio? Ambazo ni including hiyo ujasiriamali. Sasa tusibebe tu kauli mbiu kama kauli mbiu peke yake. Kumbe kuna watu waweza kafaidika hata kama hahusiki moja kwa moja na hii kauli mbiu, si ndio? Lakini ukawa take on board, wakaja kwa address walichonacho pale, ukashangaa Mungu naye ana maajabu yake. Mtu alikuwa mtaani kwake si wapi huku Shunu si wapi wapi, kaja kuonekana kwa mahakama, bidhaa zake watu wakazipenda. Anapatikana wapi huyu mtu? Kumbe ni kupitia maonyesho ya Wiki ya Sheria ya Tanzania.
Utaratibu wa mahakama kuwashirikisha wadau kuelekea wiki hii ya sheria ambayo itaanza tarehe 25 mwezi huu wa kwanza mwaka 2025. Sisi kama benki tumeupokea vizuri, ni utaratibu mzuri sana, na sisi kama Azania Bank ambao ni wadau mahususi kabisa tumeipokea vizuri na tunaahidi kushirikiana pamoja na mahakama kwa sababu tunapata manufaa mengi sana. Kupitia wiki hii ya sheria, sisi kama benki tutaweka tenti letu pale, tunapata wateja wa kufungua account, lakini pia tunatoa elimu kwa wateja ambao wanafika katika maadhimisho haya kuhusiana na mambo ya kibenki, lakini pia mikopo pamoja na account tunawafungulia wateja hao. Kama wadau, kwa kweli tumeipokea vizuri sana. Ni utaratibu mzuri kwa sababu tunapata nafasi ya kutoa elimu. Kwa mfano sisi ni benki, tunapata nafasi ya kutoa elimu ya kifedha katika jamii kupitia wadau wale wanaofika, lakini pia tunatoa huduma za kibenki. Ni tofauti ambapo tungekaa benki, tusingepata nafasi ya kutoka kuja nje kama hivi ambavyo mahakama wameweza kutushirikisha hapa kwa kutuita. Napenda kuishauri mahakama kwamba izidishe katika kutoa taarifa, ifikishe taarifa vizuri kwa jamii kupitia vyombo vya habari. Kwa mfano nyie waandishi wa habari ni wadau wazuri sana katika kufikisha habari katika jamii, lakini pia kuna njia ya vipeperushi, kuna njia ya matangazo. Wito wangu kwa wadau wote ni kwamba waweze kufika wakashiriki katika wiki hii. Wiki hii ina manufaa makubwa hasa kwa sisi wadau. Kila mdau na nafasi yake aweze kushiriki, afike. Kuna manufaa mengi ambayo atayapata hapa.
Kwanza kabisa elimu ambayo sisi tunatamani kuifikisha kwa wananchi, ambayo pia imekuwa ikihusisha sana mahakama. Watu wengi wanapelekwa mahakamani kwa sababu ya makosa ya kimtandao. Maybe mtu amepata laini ambayo haikuwa ya majina yake, na mwisho wa siku kwa kuna kosa limefanyika. Lakini pia si hapo tu, kwamba kuna baadhi ya watu pia wanaachia nida zao zinatumika vibaya, watu wanasajiliwa, lakini yule anayekwenda kutumia ile anakwenda kufanya uhalifu. Kwa hiyo unaweza ukakuta ni mzee anatafutwa, anakamatwa, lakini ukiangalia tu unagundua kwamba hakuwa anahusika kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo sisi kama wadau wa ubia na mahakama wa mawasiliano tuko tayari kabisa, tumejiandaa kwa ajili ya hiyo wiki kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 3 kutoa elimu iweze kuwafikia wananchi, na tunaamini kwa kama mahakama ambavyo imekuwa na lengo La kuhakikisha kwamba inaanza mwaka vizuri na wananchi kupata elimu, basi tunaamini elimu hii itafika vizuri sana. Tutajitahidi, tutatuma broadcast SMS kwa wananchi, lakini pia tutajitahidi hapa na pale watu wanapokuwa wanatutembelea kwenye banda letu, tutatoa elimu sambamba na ile elimu ambayo mahakama.